Sawa. Asalamu alaikum. Naona ni vijana wote. Mambo vipi? Maana tasnia yetu siku hizi ni vijana vijana kama hivi, na sisi tunafurahi. By the way, niliyekaa hapa pia ni mwanahabari mwenzenu, kwa hiyo kuweni free sana. Tumeshaomba radhi, lakini binafsi naitwa Anselm Tryphon Ngaiza, ni kutoka Mjini FM ambapo tunapatikana Masaki, tunasikika Dar na Zanzibar kupitia frequency ya 92.5, lakini pia tuko online na tuko Radio Garden na website yetu pia. Kwanza ningependa kutambua uwepo wa mwakilishi wa Miss Tanzania ambaye kama ameshatambulishwa yuko hapa, lakini pia uwakilishi wa wadhamini wetu wawili ambao pia wamefika hapa na nitatoa nafasi kwao baadaye kidogo waweze kuzungumza. Lakini pia Mjini FM tupo na hili jambo, wanasema kama uji na mgonjwa, kama maji na samaki, kama upele na mkunaji, yani tuko hapo tumeng'ang'ania. Leo tarehe 20 tumezindua rasmi shindano hili la Miss Kinondoni, na tunaomba tuchukue nafasi hii kuendelea kusisitiza mabinti kujitokeza kwenye haya mashindano, kwa sababu mwanzoni wote tunakumbuka si tu muziki bali hata ulimbwende ulikuwa ukichukuliwa kama ni uhuni. Lakini Miss Kinondoni kwa kuliona hili imebidi ije na akili tofauti kidogo kuweza kuendelea kushawishi wazazi kuruhusu mabinti zao kushiriki kwa kutengeneza Miss ambayo kidogo ina utofauti. Na kwenye kubadilisha mtazamo wa watu kuonyesha kama ilikuwa ni uhuni na nini, si tunajaribu pia kuangalia fursa za kuinua uchumi ambazo zinaweza zikapatikana kupitia mashindano ya urembo. So ajenda kuu ya Miss Kinondoni msimu huu itakuwa zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee. Zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee. Ukiangalia huo msemo unaweza kuwa ni mfupi sana, lakini umecontain vitu vingi ndani yake ambavyo kiukweli kama tukivizingatia vitaweza kubadilisha maisha yetu na maisha ya warembo wetu wa nchi hii na hususan wilaya ya Kinondoni. So Miss Kinondoni itakuwa na programs tofauti tofauti. Tumeandaa programu hizo tofauti tofauti za au warembo kujifunza kwa vitendo. Ya kwanza tunaita ni CSR ambayo ni Corporate Social Responsibility, yani kurudisha kwa jamii. Hiyo ni programu ambayo mabinti watakuwa wakifunzwa na wataifanya kwa vitendo. Lakini pia kuna mafunzo ya ujasiriamali kwa sababu mabinti baada ya mashindano na nini lazima wape njia za kupita kwenye maisha yao ya kawaida. Lakini vile vile kuna mafunzo ya vitendo ya wao kujitambua, kubainisha kati ya street depression na nini. Yaani kuna vitu vinawakuta watu. Hii kitu inatokea kwa watu wengi sana, alafu watu wanachukuliaga kama easy tu. Unaona msikie mtu ni mzima kabisa, yani mzima kabisa, tulikuwa naye hata hapa kwenye press. Baadaye unasikia jamaa alikuwa anatembea anaongea mwenyewe tu kaanguka. Watu wana depression ndani yao na nini. So tunapomjenga huyu mlimbwende tunaanzia huko pia kumuondolea hivyo vitu kwenye akili yake, kwa sababu anapoenda anaenda kuwa mkubwa lazima umjenge kabla. Lakini pia kuna mafunzo kwa vitendo kuhusiana na dress code na vitu vingine vingi. Kisha kwa mlimbwende kuna nguo nyingine huwezi kuvaa. Kuna nguo nyingine ukienda sehemu utaambia bwana, sehemu ukienda dina bwana unatakiwa kuvaa nguo hii. Huwezi ukienda dina umevaa nguo ya kwenda kuogelea. Nadhani mtu wa Miss Tanzania anaelewa vizuri. Lakini kuna sifa za kushiriki haya mashindano. Ziko nyingi sana, lakini naomba nitaje chache tu ambazo zinahitajika, na hii naomba kiukweli mtu yeyote ambaye anatamani ama ana ndugu yake ama ana mwanae na anatamani ashiriki Miss Kinondoni, basi amwambie hizi chache. Kwanza, awe ni msichana mwenye umri usiopungua miaka 18 na isiyozidi 25. Usiopungua, yani ni 18 kuendelea, lakini isizidi miaka 25. Pia tunaomba huyu msichana asiwe ni mwanafunzi wa shule ya sekondari. Akiwa mwanachuo huko ni sawa, lakini shule ya sekondari au primary mtu akataka kuja kushiriki Miss Kinondoni, kiukweli tutakuwa tuitendei nchi haki. Lakini kingine, awe ni msichana asiyekuwa na mtoto, yani hajawahi kuzaa. Lakini vile vile awe ni msichana ambaye hajaolewa wala kuchumbiwa.
Unaweza ukaamua kushiriki kisirisiri, au shindano linaendelea mumeo akaja kukutoa jukwaani, au mtu alikuwa anataka ameshatoa na posa yake, anasikilizia mke aoe, alafu anaambiwa anashiriki Miss Kinondoni, itakuwa sio sawa. Lakini pia awe ni msichana ambaye anajua kusoma na kuandika. Hizo ni sifa chache ambazo nimezitaja, kwa huko mbele kwa washiriki wanaweza wakaambiwa ambazo zinafuatia. Lakini audition ya Miss Kinondoni itakuwa ni tarehe 22 mwezi wa tatu, yani siku mbili baada ya leo, na itafanyika Kinondoni kwenye yadi ya Chadi Magari karibu na kanisa Katoliki la Pinda.
Ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Hidan Rico, ni afisa habari kamati ya Miss Tanzania, waandaaji wa mashindano ya Miss Tanzania. Kwa ufupi, mimi sio mwongeaji hapa, maana sisi ni kama wasimamizi au waratibu wa mashindano haya. Kwa hiyo popote pale shindano linapofanyika sisi tunakuwepo. Kawaida nitakiwa niwe pembeni kule niki observe nini kinachoendelea. Lakini kwa ufupi tunafurahi sana kupata kampuni mpya ambayo imejitokeza kuandaa shindano la Miss Kinondoni. Kama mtakumbuka mashindano haya ya baada ya kampuni ya Lino International Agency kustaafu ikaachia kampuni ya The Look ambayo imeanza kuendesha mashindano haya kuanzia mwaka 2018. Kwa hiyo tumekuwa na waandaaji tofauti tofauti kwa upande wa Miss Kinondoni. Kwa hiyo sasa hivi tuna mwandaji mpya. Kwa hiyo tunamkaribisha, kwa sisi tunamkaribisha aweze kuandaa shindano zuri ili tasnia iweze kwenda mbele. Ni hayo tu.
Ruhusiwa kutumia mpaka awe na kibali, kwa sababu imesajiliwa na BASATA. Ukitokea mtu ametumia kinyume na sheria ni kosa kisheria. So tumeona Zuchu kwenye wimbo wake Napambana ametumia ile sash ambayo imeandikwa Miss Tanzania. So kwa kuanzia nataka nijue alipata kibali kwenu, mlimruhusu kutumia ile sash? Tuanzie hapo kwanza.
Aje kwenye mic.
Ndugu waandishi, nafikiri hii press ni ya Miss Kinondoni. Sasa kama maswali yanahusu The Look, ungesubiri press conference ya The Look au kamati ya Miss Tanzania tungeweza kujibu swali hilo. Lakini ningependa zaidi tuzungumzie masuala ya Miss Kinondoni.
Kama kilichomtokea Zuchu kikitokea kwa Kinondoni,
Ukikaa kidogo mheshimiwa.
Sawa? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ni tuzungumzie masuala ya Miss Kinondoni na sio shindano lingine.
Lakini watu watamani kujua, maana mliposti Machi 4 na ni muda umepita, maana tukasema kwa sababu umekuja leo basi hapa hapa kidogo kidogo, hata kwa ufupi tuweze,
Sawa. Basi ni vizuri, ndio maana nimesema ni vizuri tukizungumza masuala hayo kwenye press ya Miss Tanzania tukaulizana maswali hayo. Hapa tuna promote Miss Kinondoni na ningeomba
pengine watu wategemee lini kama nyinyi mtazungumza hilo ili kuweka sawa
anytime soon.
what if mtu atumie sash ya Miss Kinondoni?
sash la Miss Kinondoni.
Inakuwaje?
What if mtu atumie sash ya Miss Kinondoni pasipo na ruhusa, wakati yeye sio Miss Kinondoni?
Wakati yeye sio Miss Kinondoni ni anachukuliwa hatua. Sawa. Yaani ukifanya hivyo ni kama umevunja kanuni, utachukuliwa hatua zinazostahili.
Kwa Zuchu amechukuliwa hatua.
Sio maana yake hiyo.